SUKOS Disaster Management Kova Foundation. Tunaye mzee wetu Suleiman Kova,
Mm. Mgeni mwenyeji.
kamanda mgeni mwenyeji, si mara yake ya kwanza kuja humu, kamanda mstaafu wa kanda maalum ya Dar es Salaam.
Sasa
Ndio.
Habari ya asubuhi kamanda.
Nzuri, habari za Magic FM na Channel 10 kwa jumla.
Salama.
Naam, salama kabisa.
Salama.
Ndio.
Wanasema tukitaja tuna kamishna wa polisi mstaafu Suleiman Kova, lakini sasa amekuja na kofia nyingine kupitia kwenye foundation yake inafahamika kama SUKOS, ambayo inahusika na masuala ya majanga,
Ndio.
Majanga mbalimbali au
Maafa na majanga.
Maafa na majanga. Maafa na majanga.
unaweza kumuongezea Alhaji.
Sasa Alhaji, Sasa swali linakuja, taasisi yako kazi yake kubwa ni ipi kamanda Suleiman Kova?
Kwanza nashukuru sana kwa kutupa heshima nyinyi kama Channel 10, kama Magic FM,
Naam.
Ndio.
kwa kujali na kuona umuhimu wa sisi kutupa heshima kuja kwenu, kuja kutoa maelezo ya jinsi ambavyo tunaweza tukawasaidia wananchi kupata uelewa kuhusu maafa na majanga. Lakini kwa kujibu swali lako ni kwamba taasisi yetu sisi mimi niliunda hii taasisi mwaka 2014.
Ndio. Sawa.
Nilijua kabisa kwamba nastaafu, na ukianza na ukistaafu bila maandalizi ya maisha baada ya kustaafu, hayo ndio makosa makubwa.
Mm.
Ndio.
Kwa mimi nipo kazini, naendelea kuwahudumia wananchi kwa namna hii ya kutoa uelewa. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni usimamizi wa maafa na majanga. Kwa maana kwanza ni kutoa uelewa kwa Watanzania kwamba je, kabla maafa, kabla majanga hajakupata, kuna tahadhari gani ambazo unaweza kuchukua. La pili ni kwamba tunashirikiana na wadau. Kwa mfano pia tunashirikiana na kampuni kubwa kama hizi Vodacom, NMB, benki hizo na watu wengine ambao wameshatuelewa sisi kwamba tunataka kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo misaada yao ile give back kwa public wanaipitishia kwetu kwa sababu sisi ni wataalamu. Kwa hiyo tuna mahema, tuna vifaa mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu kwa ajili ya hao wananchi kuhusu masuala ya maafa na majanga. Lakini lingine pia licha ya hilo tunatoa misaada ya moja kwa moja katika masuala ya, kwa mfano katika MV Nyerere ilipokuwa imepinduka, watu wengi wakapoteza maisha kule Mwanza, basi tulienda kule tukaenda kutoa misaada ya vifaa vya kujiokolea kama vile life jackets, kama vile nani hizi fire extinguisher, yani vifaa vya kuzima moto, vifaa vya mawasiliano, vifaa vya kuogelea, yani kwa vya kupiga mbizi, diving suits na kadhalika.
Ndio. Diving suit, diving suit.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya vitu kama hivyo vyote, na tuna program ya miaka 3 kwa mfano kanda ya Ziwa, ambapo kwa muda mrefu kumekuwa na matukio ya aina hii ya maafa.
Ndio.
Lakini vile vile katika swala la moto, kwa mfano haya matukio hivi karibuni ni kwamba tumeweza kutoa msaada yani kuwahamasisha watu kutoa msaada wa damu. Kwa mfano juzi lile tukio la Morogoro, wakati limetokea, wakati wale majeruhi wanaletwa kutoka Morogoro, wanaletwa Dar es Salaam, sisi usiku ule kabla tushaona huko, maana sisi ni wadau, tukatafuta vijana wetu wanafanya mambo ya jogging, tukaondoka nao mpaka Muhimbili asubuhi pale, watu 70 tuliwapata asubuhi asubuhi.
Ndio.
Sasa.
Wakaanza kutoa damu pale wakati majeruhi wanaletwa. Kwa hiyo unaona hapakuwa na tatizo la damu mara baada ya tukio hilo.
Ndio.
Wala Muhimbili hawakuwa na haja ya kusema jamani hivi na hivi, sisi tukaambia sisi tuko hapa tayari. Kwa hiyo vijana 70 wakatoa damu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sisi ni taasisi binafsi, lakini sio mbadala wa labda fire na uokoaji. Hapana. Sisi ni taasisi ambayo ni ya kiraia, tumesajiliwa kisheria, lakini lengo letu ni kuongeza kuleta ushirikiano kwa serikali, kwa taasisi mbalimbali ili kuwanufaisha Watanzania kwa kiwango kikubwa zaidi.
Naam.
Okay.
Kamanda Suleiman Kova hayuko peke yake Samira.
Na anaye mwakilishi mwingine kutoka SUKOS. Kamanda kujitambulisha kwa sababu yeye maarufu sana. Tunaomba pia tumfahamu mtaalamu ambaye yuko naye, jina lake na shughuli zake pale SUKOS ni zipi?
Labda mimi kwa utamaduni ni mimi ndio nataka kumtambulisha.
Aha, karibu sana. Protokali.
Kikawaida kiprotokali
Kamanda ndio anatakiwa kumtambulisha.
mimi namtambulisha kama Ramadhani Hamis.
Ndio.
Yeye ni mtaalamu wa moto na uokoaji.
Okay.
Na yeye sasa namkaribisha kama mlivyotaka nyinyi sasa na mlivyotegemea. Yeye sasa ndio mtaalamu anayejua mambo ya mioto ikoje, namna ya watu kujiokoa. Kwa hiyo
Mi ningependa sasa nimuulize mtaalamu wa moto na mioto.
Ndio.
Kuna viashiria gani vya majanga ambavyo vinatakiwa vichukuliwe tahadhari kabla ya tukio kuwa kubwa?
Kwanza tujue kwamba kama alivyonitambulisha mimi ni mtaalamu wa moto na maokozi, ni kwamba kwanza kujua kwamba moto upo aina ngapi, jambo la kwanza, kwa sababu mioto kama mioto ipo aina tofauti tofauti. Kuna moto ambao wenyewe wa majumbani, kuna moto wa gesi, kuna moto wa flammable liquid. Sasa hivi vyote hivi vina viashiria vyake. Vina viashiria vyake na vina namna yake jinsi ya uwakaji. Kwa mfano tukianza moja kwa moja na daraja la kwanza la moto, kwa sababu mioto iko daraja kuu nne.
Ndio.
Daraja la kwanza ni tunaita daraja A. Daraja A wa moto ni kila kinachoungua kinachotokana na asili ya mimea. Yaani chochote kinachoungua kama asili yake ni mmea, basi moto huo tunauweka katika daraja A, ambavyo daraja mmea na vitu vingi kama vile mbao, karatasi, nguo, hivi vyote ukiangalia, nyasi, hivi vyote ukiangalia asili yake ni mmea.
Nyasi.
Kwa hiyo moto kama huo asili yake unakuwa ni daraja lake inakuwa ni daraja A. Sasa utaujuaje kwamba moto huu ni daraja A? Utajuaje? Kuna viashiria vyake. Kwanza kitu cha kwanza utaangalia ule moshi wake ukoje. Ukiona moto unawaka alafu moshi wake ni mweupe, basi ujue moto huu katika daraja A. Leo hii hata wapishi wakipika kuni utaona tu kwamba moshi lazima uwe mweupe.
Okay. Okay.
Sasa utajuaje kwamba moto huu uko daraja B ambao ni kama vile vimiminika? Kuna viashiria vyake. Kwa hiyo daraja A fire moto wake utakuwa, moshi wake utakuwa ni mweupe na kizimia moto chake sahihi ni inakuwa ni maji.
Aha.
Ushanifahamu eh? Kwa sababu ukitaka kujua kuzima moto vizuri lazima kwanza ujue kwamba moto unaowaka ni wa aina gani na vizimia moto gani nitumie, kwa sababu tushazoea kwamba sisi tunatumia tu maji kuzima moto.
Ndio.
Kuna moto mwingine ukitumia maji badala ya kupunguza madhara unazidisha madhara.
Unazidisha.
Okay.
Kwa mfano labda tumeona tukio la Morogoro, ajali ya mafuta, ule moto ule uko katika daraja B ambao ni flammable liquid. Kuna vizimia moto sahihi vya flammable liquid. Ni kizimia moto sahihi cha flammable liquid ni kuna chemical moja inaitwa foam. Hii foam kazi yake kuu ni kufanya smothering katika mafuta au katika flammable liquid yote ambayo inafanyaje, inawaka. Ukisha apply foam, maana yake ile foam itatengeneza kitu kinaitwa Kiswahili tunaita mapovu ambayo yatatanda juu ya mafuta. Yakishatanda juu ya mafuta, maana yake ule mafuta yatakuwa yanakosa oxygen. Ikishakosa oxygen, moto moja kwa moja unaweza kuzimika, kwa sababu ili moto wake unahitaji kitu kinachoitwa oxygen. Oxygen ikikosekana katika moto, maana yake moto utakuwa umezimika. Kwa hiyo katika daraja la pili la moto ni daraja B ambayo inahusisha flammable liquid. Na utajuaje kwamba huu moto, kwa sababu unaweza ukaenda katika nyumba, watu wazima moto wenyewe tunajua kwamba kabla hatujafika eneo la tukio, sio mpaka uulize kinachoungua nini. Tukiangalia tu tunajua kwamba huu moto utakuwa ni wa kitu fulani. Tukishaona moshi mweupe tunajua huu ni daraja A, tutumie vifaa gani.
Okay.
Tukishaona moshi huu ni mweusi, ukienda katika moto ukikuta moshi ni mweusi, ujue mzito mweusi, basi ujue unatokana na flammable liquid.
Mzito. Okay.
Sasa utajua ni kitu gani nitumie kwa ajili ya kufanyaje, kupambana nao.
Kuzima.
Kwa hiyo ndio tunashauriwa katika majumba yetu, katika maofisi kama hivi, tuwe na vizimia moto tofauti tofauti, ili ukitokea moto wa aina fulani unahakikisha kwamba unatumia kizimia moto fulani.
Madaraja yako manne, umezungumzia moto unaotokana na mimea ya asili, umezungumzia moto ambao unatokana na flammable liquid kama mafuta, mathalan ni moto wa ule wa Morogoro.
Morogoro.
Aina ya tatu ni moto wa aina gani?
Aina ya tatu ni gesi zinazowaka.
Okay.
Aina tatu ni gesi zinazowaka. Na kizimia moto sahihi cha gesi zinazowaka, kuna kizimia moto kinaitwa carbon dioxide au kwa jina lingine kwa kifupi tunaita CO2. Ile ni kizima moto cha moto wa gesi. Na katika hii gesi, ili iweze kuwaka, ili gesi iweze kuwaka ni lazima kuwe na leakage. Kwa mfano sasa hivi tumeendelea, tuna majumba mengi tuna gesi za kupikia.
Tunapikia kwa kutumia gesi.
Lakini kwa bahati mbaya wananchi tumekuwa na uelewa mdogo wa matumizi sahihi ya majiko ya gesi. Utaona kuna kesi nyingi sana katika matukio ya moto kuhusu gesi. Tumekuwa tuna matumizi mabaya ya majiko ya gesi. Kwa mfano kuna yale majiko ambayo kunakuwa na mtungi na jiko lake pembeni. Alafu kutakuwa kuna valve inapita, ule mpira unapita kutoka kwenye gesi kwenda kwenye jiko. Utakuta mara nyingi watu wakipika, wakishamaliza kupika wanazima tu kwenye jiko.
Wana mtungi hawazimi.
Katika ule mtungi wanaacha on. Sasa ile ni hatari. Hatari yake ni vipi? Unaweza kuwa umezima, bahati mbaya mmelala, bahati mbaya akatokea labda panya
Akagusa.
akatafuna ule mpira. Kama atatafuna ule mpira, manake gesi itakuwa inavuja kutoka kwenye mtungi, kutoka katika pipe. Ukishafika pale kwenye leakage ambao panya katafuna au mdudu yote katafuna, gesi itakuwa inavuja. Na gesi inahitaji kiwango kidogo sana cha joto ili moto uweze kuwaka.
Kuwaka.
Sio mpaka kiberiti. Kiwango cha joto, kuna kitu kinaitwa fire point. Fire point ikifika nyuzi joto hiyo, hata kama hakuna mtu amewasha kiberiti, moto unaweza ukatokea.
Kuwaka.
Unaweza kuona mfano kitukio la Morogoro, kwa mfano utakuta mtu ameshatoka eneo la moto lakini yuko mbali na gari, lakini kaungua. Kwa nini? Kwa sababu moto wa haulivyo jinsi ya kuwaka hauhitaji kwamba labda ile flame ni nini kwa Kiswahili? Ile miale sio mpaka ikufuate kufuate kufuate ndio tuweze kuungua.
Yaani ile miali ile,
Hapana. Inahitaji kama ni mafuta petroli, flash point yake ni nyuzi joto 43. Ili joto likifikia nyuzi joto 43 na kuna petroli tayari moto unaweza kufanyaje? Unaweza kuwaka.
Kuwaka.
Sasa mtu yuko mbali kama labda mita 100 na moto, chanzo cha moto kilipo, lakini ule moto ni mkubwa. Kama ule moto utatengeneza joto nyuzi joto 45, 43 kwa mtu alipo na dumu la petroli, tayari utakuta moto unaweza kufanyaje? Unaweza kuwaka. Utaona mtu yuko mbali lakini ghafla amefanyaje? Kwa vile vile majiko nyumbani kwetu tunaweza tukaona kwamba hakuna kiberiti, lakini kuna sehemu kuna chanzo cha nini? Kuna chanzo cha joto na gesi inavuja, kwa tayari gesi inaweza kuwaka. Ili tuwe salama, tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunapotumia jiko letu, baada ya kuzima jiko tuhakikishe kwamba tunazima katika ile valve, wanaita regulator, Lazima tuzime ili kuzuia gesi kuvuja kutoka kwenye mtungi kuja kwenye pipe kwa ajili ya kuprotect ili janga la moto lisiweze kutokea.
Ile koki ambayo iko karibu na mtungi valve na yes. Okay.
Okay.
Nimeona na mfahamu na ni elimu nzuri sana ambayo Watanzania wanahitaji kuifahamu. Sasa misaada ambayo SUKOS wanatoa ni mikubwa na inahitaji pia uwekezaji. KamandaKova, tutamalizia pensheni yako humu mzee.
Cover.
Yaani sisi tunachokifanya ni kweli kwamba gharama zipo, lakini nitoe tu mfano mmoja kwamba ilipotokea moto kule, ilipotokea tukio kule nani kule hapo Mwanza Ukerewe, tulichokifanya sisi ni kuandikia andiko watu wa Vodacom Foundation ambao ni wadau wetu, kuambia bwana, sisi tumepata taarifa kwamba baada ya tukio lile kuna wanafunzi zaidi ya 2000 wanatoka Nansio Ukerewe wanaenda wapi?
Ndio. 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 Sawa.
Wanatoka Ukara kule katika visiwa mbalimbali kule wanaenda sekondari, lakini inaonekana kwamba kuna chombo cha habari kimejulisha kwamba wao wamegundua kwamba wanafunzi wale wanatembea katika mitumbwi ambayo si salama, hawana kitu chochote cha kujiokolea.
Ndio. No life jacket, hamna chochote.
Kwa hiyo tukawaambia bwana, na sisi tumetuma watu kule, tumefanya utafiti, picha zetu hizi, nyinyi kama Vodacom Foundation, hebu jamani tushirikiane. Wakatoa pesa, tukatengeneza sisi budget zaidi ya milioni 100.
Ndio.
Kwa hiyo tukatengeneza budget na ili Ajili ya kuleta ule uaminifu zaidi, nikamwambia bwana, kwa sababu sisi ni mara ya kwanza tunakwenda na tunafanya hii kazi, tunaomba na nyinyi wawakilishi wenu.
Ndio.
Kwa hiyo tuliondoka na watu wa Vodacom na ile tukanunua vifaa mbalimbali huku, ma life jacket, tukanunua vitu mbalimbali kama nilivyovitaja mara ya mwanzo, tukaondoka navyo kwenda kule.
Twende.
Tulipofika kule, na bahati nzuri nikamtafuta waziri wa mifugo na uvuvi, Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Ndio.
Nikamweleza kwamba tunakwenda kule, unaonaje twende wote? Sasa nikafanya nini? Nikamwambia wale wavuvi wale wenyewe kwanza wanakufa mara kwa mara.
Watoto wao ndio wao wanaenda shule.
Lakini na watoto wao ndio hao wanakwenda shule. Lakini pia inatakiwa wavuvi wale wawe ndio waokoaji wa kule, yani tuwafundishe namna ya kuokoa raia ambao wako wanaopita, kwa sababu kule ni kama vile barabarani huko unavyoona mitumbwi inapita huku na huku, yani ni kama mji bize, watu wengine wavuvi wengine nini.
Bize.
Bahati nzuri mheshimiwa akanielewa, tukaenda wote pamoja na watu wa Vodacom. Kwa hiyo tumefika kule, kwanza tukaanza kutoa elimu katika maboti yale. Tukakuta boti zingine wamefunga tu, yani zile vile vifaa vipo lakini vimefungiwa. Unaona?
Havitumiki.
Alafu idadi ya watu ambao wako katika ule mtumbwi au ile boti hailingani na vifaa.
Hailingani na vifaa.
Hakuna matangazo yoyote. Kwa sababu hata katika boti inatakiwa hizi boti kubwa za watu 200 300 kuna matangazo kama katika ndege.
Yeah.
Watu wao wanapewa maelekezo nini cha kufanya inapotokea dharura. Vitu hivi havikawa havipo. Lakini cha msingi katika swala la gharama tuliweza kumudu gharama hizo kutokana na mfumo kama huo. Na sio hao watu waliotusaidia, kuna NMB wametuongea nao pia, tulikuta kuna kipindupindu, kuna dengu hapa Dar es Salaam, ni maafa.
Yote ni maafa.
Kwa hiyo tuliwaandikia wakatupa hela ya kununua mahema mengi. Ukipita katika hizo hospitali sehemu yenye kipindupindu utakuta Kova Foundation mahema yetu yako pale. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kuwezeshwa na watu mbalimbali.
Na wadau. Ndio.
Tunawafanyia andiko na tunatoa elimu. Sisi wanatupendea kwa sababu pia tunatoa elimu. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba gharama zetu sisi ndio hizo, yani na ndio inakubalika kiutaratibu.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini sasa hivi pia tumetengeneza ile Vodacom nani Sukos Trust Fund.
Yeah.
Ina maana sasa hivi tutaanzisha pia utaratibu wa kuchangisha kwa wadau mbalimbali tupate mafungu ya fedha za kutosha ili tuweze kusaidiana na wadau kama vile ofisi ya Waziri Mkuu, maafa na watu wengine, ili ikitokea tatizo tuwe na akiba ya vifaa na fedha kwa ajili ya kuwasaidia wahanga.
Okay.
Kamanda, tunasema mara nyingi tunamwomba Mwenyezi Mungu aweke mabalaa haya mbali. Ni SUKOS mna timu ya watu wangapi ambayo wakati mwingine linaweza likatokea huku likatokea na kule na kote kule mnatakiwa kwenda kutoa msaada?
Na kabla ya kutaja idadi ya watu ambao mpo nao, na mmejipanga vipi sasa kuyakabili majanga yoyote ambayo yatakuwa yanatokea?
Kwanza katika swala la idadi, SUKOS wenyewe sisi watu wanaofanya kazi SUKOS hakuna aliyeajiriwa. Hii ni kazi ya uzalendo, ni kazi ya kujitolea.
Ndio. Naam.
Tulichokifanya kwanza tuna kundi na, kuna nani katika kuna group letu katika social media. Tuna group la SUKOS lipo pale. Kuna watu wengi wamejiunga humo ndani na wengi ni baadhi ya wanafunzi wa vyuo mbalimbali ikiwemo vyuo vikuu vya Tanzania hapa. Alafu pia tukagundua pia kwamba wanafunzi vyuo vingi labda chuo kikuu na vyuo vingine wanafundisha hilo somo la disaster management, usimamizi wa maafa. Lakini wale watu hawajui hata wakafanyia wapi hiyo kazi. Kwa hiyo tumepata kundi kubwa. Tumempata na dada moja ambaye ana PhD ya haya mambo ya majanga na maafa, lakini alikuwa hajui aende wapi.
Majanga.
Kwa hiyo tulimuita pale, tunaye. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba hawa, kwa mfano joggers wote unaoona hapa mjini, zile jogging groups zile, mbio za mwenda pole wanaita zile, wale wote tuna mpango, wengine tumeweza kuwasajili wamekuja kwetu, na pia tunaendelea kuwapata makundi mengine. Ndio maana nikakwambia siku ile ya ilipotokea tu swala la moto kule Morogoro, ilikuwa ni simu moja tunaopiga asubuhi watu 70.
Morogoro. Okay.
Na wengine walikuwa tayari, nikasema tusifanye fujo. Unaona? Kwa sababu bado tunahitaji damu, hatujui kesho na kesho kutwa kuna nini. Usije ukatoa watu wote alafu kesho donors wakawa hawapo kwa tukio lingine linalofuatia. Kwa hiyo katika maandalizi yetu sisi Ninajibu swali sasa la maandalizi. Kwa hiyo kwa ufupi sisi hatuna ajira, ni uzalendo zaidi. Na hata katika nchi zingine niwaambie Watanzania, huwezi ukaajiriwa katika chombo kama hiki cha habari, huwezi ukaajiriwa serikalini au taasisi yoyote bila kuonyesha umejitolea kiasi gani.
Okay. Sawa sawa.
Volunteerism.
Utayari.
Wewe ni mzalendo kiasi gani katika nchi yako? Lazima uonyeshe kwamba unaweza ukafanya kazi hii, ukafanya hivi. Of course sisi tuna nani hawa JKT na nini, lakini nasema kwa nchi zingine kama China, nimeenda pale mkutano mzima kama huu ambao ulikuwa umetoka hapa juzi
Wasadeke.
SADC.
wa SADC, wanaofanya kazi pale sio waajiriwa, ni vijana wa vyuo vikuu wanakuja kujitolea, wanapata tu posho ya chakula na kama wametoka mbali na malazi, lakini hakuna mshahara.
Na nauli.
Kwa hiyo anaweza kujitolea katika vitu kama vile kwa mwaka au miaka miwili, unapewa certificate kwamba wewe kweli ni mzalendo.
Sawa sawa.
Sasa pale inapokuwa swala la CV, moja katika CV ni kwamba umeifanyia nini Tanzania. Lakini watu wakitoka tuna cheti anataka kazi hapo hapo, hata umjui. Ndio maana unasikia kuna wizi, kuna ubadhirifu, kuna mambo kibao, kwa sababu hakuna uzalendo. Hujui. Na hata sisi pia tunafundisha uzalendo. Tuna somo la uzalendo kwa vijana ili wawe na uchungu na nchi yao. Likitokea jambo lolote ambalo ni kinyume au jambo lolote ambalo ni madhara, watu waone fahari zaidi kujitolea bila kudai fedha, kuliko ukasema bwana kila kitu, hata barabara tu ikibomoka unakuta kuna vijana wako barabarani wanasawazisha barabara kwamba lete hela. Hiyo sio uzalendo, hiyo sio sahihi.
Sababu na pia barabara unaitumia.
Yaani sasa barabara ni wanatumia watu wote, wagonjwa na kila mtu. Kwa hiyo ni kukosa uzalendo.
Uzalendo.
Ndio.
La pili, kuhusu maandalizi, kwa tunafanyaje? Ndio kama hivi leo tuko hapa. Sisi tunawaandaa watu wenyewe. Yaani badala ya kujiandaa sisi, tunawaandaa watu wajitegemee katika swala, na ndio maana tunatoa mafunzo, wajitegemee katika swala la kujisaidia wao wenyewe katika maafa. Ndio maana mtaalamu alikuwa anakueleza kwamba kuna namna mbalimbali za mioto. Sio rahisi, tunawalaumu sana fire, lakini wakati mwingine tunawaonea. Sio rahisi kila dakika, kila maafa yanayojitokeza au tukio basi fire wakawepo. Sio rahisi. Lakini katika hali katika uhalisia. Lakini nyumbani kwako si unayo mashine ambayo una kizimia moto? Kinachotakiwa ni kujua tu kwamba utakitumiaje kile kizimia moto.
Na huu ni moto upi?
Na wakati mwingine huna haja ya kuita fire. Fire huwa wanaitwa kwa sababu gani? Moto unapoanza mdogo unakuwa kwa sababu watu wanapiga kelele yala na nini, unaona? Sasa hawajui cha kufanya. Inawezekana hata fire wasingesumbuka sana kama kila mtu angejua namna ya kujiokoa nyumbani kwake, uwe moto wa umeme uwe wa nini. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba sisi tunawaandaa zaidi watu wenyewe wajitegemee katika hilo. Na hata ikitokea moto tunasema kwamba kwa mfano katika taasisi kama ya kwenu hapa Channel 10, nimeshawaambia Chilala, nikamwambia tengenezeni utaratibu, sisi tuko tayari kuja kutoa mafunzo ya elimu sasa kuhusu namna ya kujiokoa.
Elimu hiyo sasa.
Jengo kama
Na inakuwa ni faida tu si kwa hapa ofisini na hata nyumbani.
Mpaka nyumbani. Yes.
Ukiondoka na elimu naona kwa mwalimu kule nyumbani.
kwa mfano kama nyinyi tungeweza kufanya utaratibu hapa, tukaitana na tukatoa mafunzo live, ina maana Tanzania nzima wangeona. Kwa tayari. Alafu pia kuna vifaa hivi vya moto, vya vizima moto vya aina mbalimbali, wana blanket. Pia sisi pia tunawashawishi wawekezaji mbalimbali walete hivyo vifaa kwa bei nafuu. Hilo tumefanikiwa. Sasa hivi kuna vifaa vingi sana vya uokoaji vidogo vidogo ambavyo tayari viko katika maduka, anaweza akanunua kwa bei ambayo iko chini.
Ndio. Kila Mtanzania anaweza akamudu.
Hiyo ni moja katika kazi zetu sisi.
Safi sana.
Yaani maandalizi ambayo tunayo sasa hivi na tunaendelea nayo.
Basi ni jambo zuri kwa Bi Mtewele pale na Bwana Haniu. Ni wazo zuri kutoka kwa mkurugenzi
Walichukua hilo.
Yes.
Alhaji Suleiman Kova kupitia foundation yake Sukos katika kutoa elimu kwa wafanyakazi wa Channel 10 pamoja na Magic FM.
Yes. Yes.
Basi ni elimu bure, si ndio Alhaji?
Bure hatuchai na ikiwezekana kama tukijipanga vizuri kuna vifaa ambavyo tutaviacha hapa.
Bure.
Aha.
Tutaviacha hapa vifaa.
Mbona fikiri?
Tutaviacha vifaa hapa.
Okay.
Yes.
Tujipange tu ndani ya muda fulani tumfanye kampeni hiyo kwamba bwana kuna kuwa na mafundisho hayo ikiwa live na nini, tunaonyesha kila kitu.
Ndio. Sawa.
Itasaidia sana kwa wananchi kuelewa hivyo. Na kama unavyojua waandishi wa habari nyinyi ni viongozi katika swala la elimu.
Ndio.
hasa ya umma, yani mass mobilization.
Sure. KamandaKova, sisi tunakushukuru sana kwa ujio wako, na leo kidogo tumewaonjesha onjesha. Tutatengeneza ka utaratibu hapa, tutakuwa tunazungumza na kamanda mara kwa mara,
Na
Sawa sawa sawa.
mtaalamu atakuja hapa, tuendelee kutoa elimu kwa Watanzania. Kama leo tumewafikia watu milioni 3 au 5, basi next week itawafikia milioni 10, 15, na
Yes.
Okay.
tunaamini kila mmoja akijua, tukaenda kwenye mashule, elimu ikatolewa kwa watoto wetu, basi itafika mahali tutapunguza kwa kiasi kikubwa majanga haya ambayo yanaweza kadhibitika. Samia.
Samahani kidogo, jambo
Yeah.
Na ndio.
rahisi ni kutengeneza kipindi cha maalum cha maafa na majanga, ukizingatia Watanzania 100 na kitu wamekufa juzi na wengine bado wako hospitali.
Sawa.
Inatosha kabisa nyinyi kama Channel 10, channel ambayo ni ya siku nyingi imebobea, mkatengeneza kipindi hata cha dakika 10, sisi tutakuwa tuko tayari, au matangazo ya kurusharusha ambayo tunaweza tukayatengeneza sisi na nyinyi kwa utaratibu wenu, ikawa inatoka hivi. Tuko tayari.
Sawa, sisi tutalipika hilo wazo, tutalipika wazo
Fanyia kazi.
Na
hilo. Na so long as KamandaKova, kamishna wa polisi mstaafu, anao wadau, basi hata ile miundombinu mbinu ya kutengeneza hivyo vitu itawezekana tu.
mstaafu wengi tu
Haiwezi kushindikana.
Haya.
Siwezi kushindikana.
Haya.
Na
Labda kwa sababu ya muda tu, angetoa neno moja la shukrani then tu
Karibu kamanda.
Ya, mimi pia natoa shukrani kwa dhati kabisa kwa Magic FM
akapumzike.
Naam.
kwa kutupa fursa hii.
Ndio.
Unajua kitu kikubwa sio fedha, ni lengo. Yani unaridhika kwa lengo lako kama unaweza ukalifikisha. Sasa nyinyi, malengo yetu ya sisi wananchi kupata elimu ya maafa na majanga inapitia kwenu, yani ile lengo letu limepitia kwenu. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tuko tayari wakati wote kwa ufafanuzi, na kama nilivyosema, kama kutakuwa na vipindi maalum pia tuko tayari kushiriki. Kwa hii yote ni kwa ajili ya manufaa kwa wananchi. Na tunaomba kwamba wananchi nao waangalie kwamba haya yametokea yasijirudie tena, na kama yakijirudia lakini kuwe na tahadhari, sio kwa athari kubwa kama hiyo.
Si kwa athari kubwa kiasi kile.
Na labda kwa na fupi tu pia, hata katika viwanja vya michezo mimi nasema hivi, hebu fikiria inapochezwa mpira watu 60,000 wako pale.
Ndio.
Sasa nataka siku nyingine niongelee kuhusu usalama katika viwanja vya michezo, ambapo sio rahisi kukuta watu 60,000 wakakusanyika mara moja, lakini Tanzania hiyo ipo au sehemu zingine.
Ni kweli.
Je, ikitokea la kutokea, labda imetokea labda umeme umeleta short pale
Disaster management ikoje pa?
Hitilafu ya
uwanja wa Taifa, tunafanyaje? Jibu sisi tunalo.
Aha. Bwana, wakati mwingine unaambiwa kipimo cha uzalendo, usijiulize tu kwamba Tanzania imekufanyia nini wewe.
utaifanyia nini tena?
Na wewe jiulize umeifanyia nini na utaendelea kuifanyia nini.
Kabisa kabisa kabisa.
Haya,
Sikumbuki kama KamandaKova anakumbuka bado kucheza cheza hizi nyimbo, lakini sioni hasara.
kabla hatujaondoka, labda tumkumbushe msikilizaji na mtazamaji wa Channel 10 popote pale alipo kwamba mkutano wa marais wastaafu juu ya usimamizi wa rasilimali za asili Afrika unaendelea na unafanyika pale katika nyumba nyeupe White House pale na Ikulu jijini Dar es Salaam.
Sema Ikulu, nyumba nyeupe wewe.
Kwa hiyo fungulia runinga yako ya Channel 10 na utaweza kuyapata matangazo hayo moja kwa moja.
Na hata kama hauko karibu na luninga Samira, nenda tu kwenye Play Store au kama unatumia simu ambayo ina application la iOS, wewe tu una search Channel 10 Tanzania na utaiona pale, utaidownload popote pale ulipo, uko shambani, kwenye gari, unaiona live bila chenga Channel 10 popote pale.
Very good.
Busati linafuata, tumekula dakika 3 sisi na wewe mpaka kesho. Oresi Samira Kiango pamoja naye
DJ Muta na Mlamba Kurasa, na kumbuka pia Mpekuzi kuna jambo analijenga na kulipika kule, inshallah kesho mtalisikia. Kwa niaba ya KamandaKova na mtaalamu Mr.
Ramadhan,
Ramadhani Hamisi.
Ramadhani tunasema asanteni sana na tuwatakie siku njema.
shukrani, asante sana.
Hii hapa ndo nimempigia KamandaKova.